Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwaambie asili ya mwanaume ni kupenda. Unajua mwanaume ana asili ya kupenda vitu asivyovipenda. Unajua kwa nini naongea hivyo? Kama umesoma mwanaume vizuri, utagundua kuwa hii ni sahihi kabisa. Angalia mwanaume jinsi alivyo. Hapendi mke wake kwenda baa, lakini anaenda baa kupenda wanawake wa mle baa. Hii ni asili ya mwanaume kabisa. Anapenda vitu asivyovipenda ili kufurahisha moyo wake. Yaani hapendi kabisa kuongozana na mke wake kwenda baa, ila anapoenda baa awakute wanawake wengine. Mwanamke hapendi mke wake avae vinguo vya kubanabana na visuruali vinavyoonyesha maungo yake, lakini mwanaume huyo huyo anapenda sana kuvutiwa na wanawake wanaoonyesha maungo yake na kuvaa vimini. Huyu ndo mwanaume. Unatakiwa umuelewe kabisa kwamba ni mtu ambaye haeleweki kabisa. Mwanaume hapendi kutoka na mke wake, lakini anapenda na kuvutiwa na wanaotoka na wake zao na kwenda kula bata. Utasikia ndoa hii ni tamu sana sana. Mwanamume hapendi mwanamke malaya na muhuni, lakini yeye anapenda umalaya na uhuni. Mwanaume yeye anapenda kula nje, ila sio mwanamke wake awe analiwa nje. Kwa hiyo tunatakiwa kumwelewa mwanaume haraka sana. Mwanaume hapendi dada zake watongozwe, na anaumia sana anapoona dada zake wamesimama na wanaume, lakini yeye anapenda kutongoza na kusimama na wanawake na watoto wa watu. Hii ndo asili ya mwanaume. Mwanaume hupenda vile asivyopenda. Asante, usisahau kusubscribe tena katika page yangu hii mahususi. Karibu tena, tukutane siku nyingine.